Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameagiza Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Bwana Juma Homera na Kamati ya Ulinzi na Usalama wa mkoa huo wafanye uchunguzi zaidi na kwa haraka kuhusiana na tukio la kupotea kwa binti Esther Noah Mwanyiru ambaye alikuwa akisoma katika shule ya sekondari ya Panda Hill mkoani huko Mbeya huko. Waziri Mkuu ametoa agizo hilo leo Alhamisi Juni 22 baada ya kupokea clip yenye maelezo ya mzazi wa binti huyo ambaye alikuwa akisoma kidato cha tano tahasusi ya PCB kwenye shule hiyo. Katika klipu hiyo, mama yake Esther anadai kwamba yeye na mume wake waliitwa na uongozi wa shule na kujulishwa kwamba Esther hayupo na hajaonekana tangu asubuhi ya tarehe 18 Mei mwaka huu wa 2023 na kwamba hadi sasa zimepita siku zaidi ya 20 wamekuwa wakimtafuta binti yao kila mahali, lakini hakuna dalili za kumpata. Mama Esther anadai kuwa Esther aliacha ujumbe wa maandishi akiwaaga rafiki zake na kuomba Mwalimu Jimmy aache kufanya wanafunzi wengine kitendo alichomfanyia yeye, kwani kimemharibia maisha yake na kusababisha maisha yake kuwa magumu. Ujumbe wake ulikuwa unasema hivi: naomba mumfikishie salamu Mwalimu Jimmy, mwambieni amefanya maisha yangu yamekuwa magumu sana hapa shuleni. Kwa hiyo asiendelee kuwafanyia wanafunzi wengine kama alivyokuwa akimfanyia yeye huyo Esther na kusababisha maisha yake kuwa magumu, alisema mama yake Esther wakati akisoma ujumbe, yani sehemu ya ujumbe ambao alikuwa ameuacha binti yake huyo Esther. Kwa hiyo mpaka dakika hii haijajulikana Esther yuko wapi na Mwalimu Jimmy amemfanya nini, lakini huo ndo ujumbe wake. Kwa hiyo waziri mkuu amemwagiza Bwana Juma Homera, mkuu wa mkoa wa Mbeya, pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba jitihada zinafanyika ili kuweza kujulikana huyo binti ameelekea wapi, kwa sababu ameondoka shuleni. Ni jambo gumu kiukweli kama mzazi kuitwa na uongozi wa shule alafu kwenda kupewa taarifa kwamba hatujui mwanao ameondoka hapa, amekwenda wapi, tumemtafuta tumemkosa. Kwa hiyo hata hawajui mtoto ameondoka kwenye mazingira gani, wakati yani mzazi unakwenda kumkabidhi mtoto wako shuleni kwa mwalimu kwa ajili ya kusoma, alafu unakuja unapata taarifa kama hiyo. Kiukweli ni noma sana jambo kama hilo, lakini ndio hivyo. Kwa sababu sasa mkuu wa mkoa pamoja na kamati yake yote ya ulinzi na usalama imeambiwa ihakikishe agizo kutoka kwa waziri mkuu kwamba huyo binti anapatikana, basi ngoja tuendelee kusubiria, kwa sababu naamini kamati ya ulinzi na usalama hapo jeshi la polisi linaingia wakiwa wanasimamiwa na mkuu wa mkoa wa Mbeya, basi labda chochote kinaweza kikapatikana. Na nimeona mama yake huyu binti amejitahidi sana kueneza picha za binti yake na maelezo, ili popote pale binti yake atakapo onekana taarifa iweze kutolewa katika kituo cha polisi, lakini pia vile vile taarifa ziweze kufika kwao wao kama wazazi. Kwa hiyo ndio hilo, kwa pamoja watu washirikiane kumtafuta huyo binti Esther Noah ndio jina lake, popote pale alipo, ili aweze kurudi nyumbani na kuendelea na masomo. Na hata kama Esther unasikia, popote pale uliporudi tu nyumbani, kwa sababu wazazi wako wanakuwa wanakosa raha, hawaelewi umekwenda wapi na nini. Kama kuna chochote, bora urudi ushie na familia, ushie na wazazi, watakusaidia. Maisha yako hayawezi kuwa magumu kama utashirikisha wakubwa wazazi, kwa sababu baba yupo, mama yupo, ndugu wapo, walimu wapo. Ukishirikisha watu wakubwa, maisha yako hayawezi kuwa magumu, lazima utasaidiwa tu. Lakini kama utaamua sasa kubaki nalo wewe mwenyewe huko uliko, huko kweli utatafuta ugumu kwenye maisha yako na utatafuta matatizo mengine makubwa kabisa. Kwa hiyo Esther, kama unasikia popote pale ulipo, njoo uje ushare hilo tatizo lako na wazazi. Wazazi wako kwa ajili yako, wakubwa wapo kwa ajili yako, watakusaidia tu, na hilo jambo haliwezi kuwa gumu kwenye maisha yako. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.